Jengee nyumba. Kama police post ndio iko na shamba hapa Kenya mzima na wajawahi jengea polisi nyumba ya maana, wewe Mkenya kawaida ni nani atakujengea nyumba? Nani huyo anakujengea nyumba uende ulipe 3,000? One bedroom wapi ambayo inalipa 3,000? Ni one bedroom gani ambayo unaenda kulipa 3,000? Wakenya tutoke kwa ujinga. Nyumba ya one bedroom huwezi lipa 3,000 ndugu yangu, hata uende nchi gani huwezi. Unaambia kwamba one bedroom utakuwa unalipa 3,000 nyumba ya serikali. Kwani hizo nyumba walipata bure? Hizo material walipewa bure? Ndugu yangu, tuache hii uongo ya William Ruto. Hizi ni uongo yenye hakuna mahali ndio peleka. Mtu anakuambia ati one bedroom utakuwa unalipa every month 3,000, alafu baada ya mwezi 5, baada ya mwaka mmoja hiyo nyumba ni yako. Piga hesabu, one bedroom ni 2.8 million. Utalipa mwaka ngapi ndio ukuwe na hiyo pesa? Ndugu yangu, tuchoke kwa ujinga. Na hizi ndio ujinga ambao wengine wanatudanganya. Hizi manyumba William Ruto anasema ni manyumba zake personal. William Ruto anajenga kitu ambacho anaitwa real estate, lakini anatumia njia ya mkato ya kutumia Mkenya vibaya ndio yeye mwenyewe akuwe tajiri. Hatutakubali, hizi ni hulka. Kwa nini anakasirika wakati jaji ameamuru ya kwamba hii kitu unatoa hizi pesa kinyume ya sheria? Kwa nini anakasirika kama ni wananchi? Na kama ni mwananchi, kwa nini tumeona kule Eldoret amebomoa nyumba ya watu? Kwa nini anabomoa nyumba ya watu kama anataka kujenga wananchi? Wewe upige sababu ya rais kama wewe ni Mkenya. Ati umejenga nyumba yako ya milioni 3, Ruto anakuja kubomoa, anataka kukuambia kwamba anakujengea nyumba ya bei ya rahisi. Na wewe umejenga nyumba yako na pesa yako na anabomoa. Ndugu yangu, William Ruto kuna biashara yake ambayo anaendesha hapa Kenya. Na biashara ya William Ruto ni kujenga manyumba kwa jina yake. Ila kutumikia yeye kama Mkenya kudanganya kwamba ati anatengenezea nyumba. Hakuna nyumba anatengeneza. Kule Kakamega alibomoa manyumba. Hapa majuzi amebomoa nyumba kule Pwani. Na tumeona nyumba ikibomolewa na nyumba ya watu. Alafu yeye anakudanganya kwamba anataka kujengea nyumba ya affordable housing. Ya nani? Kama sio mali zake. So William Ruto anatuibia Wakenya, alafu yeye mwenyewe ndiye akuwe naye tajiri. Hizo ni vitu ya upumbavu, ujinga na ukiritimba ambayo tutakubali. Na Bwana Rais, nimesikia ukisema ya kwamba jaji yoyote ambaye atakataa utasafirisha mbinguni. Tuko tayari kusafirishwa mbinguni Mr. Rais, lakini hatuko tayari kuhama Kenya. Hiyo ni kitu ambayo uelewe kama rais. Hatuko tayari kuhama, lakini tuko tayari kusafirishwa mbinguni na tuko tayari kufunga katika kwenye jela. Kwa sababu hatutakubali mambo ya hulka ya kudanganya Kenya, hulka ya kuibia Wakenya, hulka ya kuchukua mali ya wanyonge ya kutumia wenyewe kwa binafsi yako binafsi. Hatutakubali. Na nasikia mwingine ambaye hata hana akili, ati anasema kwamba sijui watapita na wengine wakikataa. Unapita na wengine na sasa biashara ya matatu ya Wakikuyu wamekwama. Wewe pia ni Mkikuyu. Biashara ya nyumba ya Wakikuyu imeharibika. Kwa nini utetie wa Mkikuyu? Kwa sababu unakula na William Ruto, sasa unatuambia kwamba mtapita na watu. Hii Kenya ni ya kila mtu. Hii Kenya si ya viongozi wachache wamekaa kwa kona wanatupanga jinsi wanataka. Hii Kenya si vile wanafikiri wanakaa kwa kona ati wanatupanga. Hii Kenya ni Kenya yetu. So mtu ambaye anafikiria kwamba ati kwa sababu wao wanataka kutajirika kwa mambo ya affordable housing ndio watutishe, hatutatishwa kwa sababu kila mtu afanye kazi kwa bidii. Mrs. Alice Wahome, fanya kazi kwa bidii. Kama unasema unawakilisha maslahi wa Kikuyu, Wakikuyu wao hao ndio wanabomolea nyuma na William Ruto. Wakikuyu hao hao ndio biashara yao inaharibika. Kwa nini hujawahi tetea hao? Kwa nini wao wenyewe ndio unatetea maslahi yako? So mwache kuwaibia watu kwa jina yenu, mnasema kwamba ati mnatetea Mkenya. Hizi ni vitu ya ukumbafu ya hali ya juu ambao mnaibia Wakenya mkisema kwamba mnatumikia. Hakuna mahali mnatumikia. The first time tumekuwa na government ambayo anaibia mwananchi kwa jina ambayo anasema kwamba anatetea mwananchi. Hakuna mahali tunatetewa na hii serikali. Hizi nyumba mwenye anajenga ni William Ruto, mwenye ana supply material ni Gachagua, mwenye shamba na Alice Wahome. Alafu unasikia wanakuambia kwamba ati yoyote ambaye atajaribu kuzuia mambo ya ujenzi wa nyumba watapatana nao. Ni nani William Ruto aliwaambia ule daktari ambaye amesoma kama daktari anataka kuenda mjengo? Ni nani aliwaambia William Ruto ya kwamba ule mwalimu ambaye amehitimu anataka kwenda kubeba mawe? Ni nani ameambia William Ruto ya kwamba ule rubani ati yeye kazi yake kubwa atakuwa anaenda kuinua chuma kwa sababu William Ruto ametafutia kazi ya ujenzi? Hizo ni vitu ya kaya, hizo ni vitu ya bunuasi ambayo tutakubali. Kama William Ruto anasema ya kwamba vijana waende mjengo, atupee pia watoto wake pia aende abebe mawe jinsi watoto wengine wanaenda kubeba mawe. Atupee example na kijana zake. Au vijana wake pia avaa magwanda waende ubebe mawe. Si ati wanakula pesa yetu, wakishaiba pesa yetu ndio watoto wao wanakula. Hatutakubali. Kama anataka kutupea example kama yeye rais, atupee vijana wake pia kuna vijana Yeye pia waende wabebe mawe katika ujenzi. Kwa sababu vijana ambao wamehitimu, ule ambao amesomea sheria, kwani anaenda kubeba mawe ama anafaa kuwa kotini? Hatuwezi kubali, hizi ni hulka ambayo hatuwezi kubali. Yule ambaye amekuwa rubani, badala aende aendeshe ndege, mwingine anakuambia aende ajenge mawe. Hizo ni vitu ya ukumbafu na ujinga ya hali ya juu ambayo tukubali. Alafu anakuambia kwamba anakutafutia ajira. Ati kazi ya mjengo ndio yule mtu anazunguka Kenya akisema kwamba anatengenezea Wakenya kazi. Kazi ya mjengo. Kwani hii Kenya lazima ijengwe? Kazi ya mijengo, kwani hakuna kazi nyingine? Kazi ya mjengo ndio William Ruto anazunguka kila mara, ninatengenezewa Kenya kazi. Ni nani aliambia William Ruto tunataka kuwa wajenzi? Ni nani aliambia William Ruto kila mtu anataka kuwa mtu ya jua kali? Ni nani alikwambia Mr. William Ruto? Kama ni mtu, kama unataka kazi ya jua kali, haungetafuta kitu ya rais. Ungeachana na hao wengine waizidi ukaendelea. Kama kazi ya mtaani ulitoa ukakula pesa, ni kazi gani ambayo unatuambia muhimu? So tuache katika hizi, toka katika hizi dhana, hizi narrative ya kumbafu, narrative ya ujinga. Hao ndio walikuwa wanaoppose serikali ya Uhuru Kenyatta, wakisema kwamba Uhuru Kenyatta ameleta kazi ya ujinga, ati ukitoka university unakuja kutoa uchafu kwa mtaro. Baada ya kukua daktari ati unakuja kuosha mtaro. Leo hii William Ruto pia amesahau ya kwamba anazunguka anatutajia kazi ya ujenzi, kazi ya mjengo ndiye anatangaza Kenya mzima. Ati yeye anatafuta kazi. Nimejaribu kuweka hapa kazi nyumba 10,000. Ukienda hapa nyumba 5,000, ukienda pale nyumba 2,000. Ati sasa hiyo ndio kazi William Ruto anataka. William Ruto hakuna mtu ako tayari kubeba hizo mawe. Na hii kuna mtu ambaye alienda kusomeshwa na wazazi wake akuja aende kufanya kazi ya ujenzi. Hizo ni kazi ambazo tunafanya badala kama tumetafuta kazi na tumekosa. So wacha kuzunguka Kenya kutuambia mambo ya ujenzi. Leo umekuwa Nanyuki, hiyo Nanyuki umekuwa unazindua hewa. Tangu anze kuzindua mambo ya nyumba, haujawahi jenga hata nyumba moja. Na unatuambia umetenga, nimetenga bilioni 40, nimetenga bilioni 50, nimetenga bilioni 500. Utatenga hadi siku gani? Wewe unataka kututengea. Nimetenga nyumba 10,000, nataka kujenga ili vijana wapate kazi. Unatenga, utaanza kujenga siku gani? Umetenga muda mrefu bwana rais. So hii mambo yako ya kutenga na mimi mambo ya kufanya hiyo tumechoka nayo. Tunataka action, kitu ambacho inaitwa action. Tuanze kuona kwamba mawe imeanza kujengwa. Wacha kujigamba na nyumba ambayo Uhuru Kenyatta ndiye amejenga. Jenga nyumba zako. Zindua na ujenge nyumba zako. Wacha kujigamba na nyumba ya Uhuru Kenyatta. Wewe pia ujenge zako tuone kwamba umejenga. Umeenda Eldoret umelaunch. Ulikuwa Homa Bay umelaunch, hatujaona. Umekuwa Siaya the same same tumeona. Umekuwa Kisumu umelaunch, hatujaona ikijengwa. So hizi ni vitu ambavyo ni ya kwamba unatumia brand ya kudanganya Wakenya. Sisi sio wajinga Mr. Rais. Wakati ambao tumefika tumejanjaruka. Hiyo jinga yako hatuwezi kubali, sisi sio wajinga. Ulisema kwamba Wakenya ni wajinga, sisi wajinga tena. Hiyo jinga hakuna mtu akona jinga tena. We need action. Kama huwezi fanya action, achana na sisi. Hii mambo ya kututenga na hii mambo ya kutuambia vitu yenye haina mguu, achana nayo. Saa hii watoto wamefungua shule, walimu hawapo, pesa ya masomo hakuna. Wewe unasema umetutengea 30 billion. Hiyo 30 billion iko wapi? Iko kwa shule gani? Vitabu hazipo, walimu hawapo, madarasa hazipo, madawati hazipo. Alafu unatuambia kwamba umetenga pesa elimu, iko wapi? Hiyo 40 billion iko wapi? Hiyo ya walimu. So hizi ni vitu ambavyo lazima tukatai. Hizi ni vitu lazima tukatai. Hizi ni vitu ya uongo, vitu yenye haina maana. Kama ilikuwa na maana tungekuwa naona ya kwamba mambo ya junior secondary walimu hawapo. Na kwa nini walimu hawapo? Pesa hakuna. Lakini anasema kwamba ame hiring almost 56 teachers. Hizo teachers ziko wapi? Na zinafundisha kwa shule gani? Na inafundisha mtoto wa nani? So hizi ni vitu lazima tukatae ya kwamba tunataka action. We need money in our school. We need books in our school and we need teachers. So hizi vitu zako ambao unataka kutu propaganda tutakubali. Lazima tukuje na kitu ambacho inaitwa action. Ukifanya tuambie pesa ya elimu iko wapi? Hao watoto ambao wanaenda day school pesa yao iko wapi? Wenye wako boarding pesa yako iko wapi? Walimu wa junior secondary iko wapi? Vitabu ya junior secondary ziko wapi? So hizi ni vitu lazima tuambie William Ruto aache kutuambia propaganda zake yenye haina miguu. Lazima tuone action kwa shule. So sisi ni wazazi William Ruto, sisi sio wala watu unafikiria ambao tunatembea katika barabara. Tuko na watoto ambao tunasomesha. So wakati unatutajia mambo ya walimu, hao walimu hawapo. Wakati unatajia pesa ya elimu, hizo pesa zipo. Wakati unatajia vitabu, hizo vitabu hazipo. So hizi ni vitu zako yenye haina miguu Mr. William Ruto. Lazima tuambie kwamba pesa iko wapi na ni nani huwa anafanya kazi. So lazima tujibishwe kama William Ruto tuambie kwamba tunataka action. Hii mambo ya kutenga, wacha kutenga. Umetengea muda mrefu. Umetenga hadi umetenga watoto wa shule.
Hawana pesa, hawana vitabu, hawana walimu, hawana darasa ya kutosha. So ni lazima William Ruto atuambie kwamba hizi pesa inaenda wapi? Hizi pesa zote ambayo inasunguka inapelekwa wapi? Na ni nani anatumia pesa? Na iko kwa mfuko ya nani? Na huwa ni nani huwa analipwa hizi pesa ikitolewa kwa treasury? Kwa sababu tunasikia tu 40 billion, 38 billion. Na hizi pesa haifiki kwa mashule. Hizi pesa haifiki kwa ofisi ya shule. Hizi pesa hakuna mahali mwalimu mzazi anaona hizi pesa mahali popote. So ni lazima sisi wenyewe tuambie kwamba serikali, hizi ni vitu we nyinyi mwenyewe mnasema ya kwamba pesa zipo, lakini pesa zipo. Hatujawahi ona hizo pesa mahali popote. So Mr. Rais, wacha mambo ya kutenga. Tunataka action. Tuma pesa kwa shule. Tuma pesa kwa idara ya masomo. Tuma pesa kwa hizi shule ya makaunti. Tuma pesa kwa hizi idara ya elimu, kwa sababu tumechoka na mambo ya kutenga. Umetenga pesa mingi lakini haijawahi fika. So kama saa hii mnadaiwa pesa ya last year, hatujawahi ona hiyo pesa. So lazima tuone hii pesa iko wapi na nani huwa anakuwa. Hadi pesa ya mtihani 16 billion, hatujawahi ona hiyo pesa. Sisi kama wazazi tunalipa mtihani. Wewe unatuambia kwamba kuna pesa imetengwa. Nani imetenga? Unatuambia pesa imetenga na mwanafunzi analipa pesa ya mtihani. So tuache hizi vitu ya corruption na hizi vitu ya media, vitu ambao unasimama katikati ya barabara juu ya magari kutuambia kwamba umetenga pesa. Hizo ni vita tutakubaliana nawe kama we rais. Hizo ni vitu lazima ubadilishe. So kama utabadilisha, sisi wenyewe tutachukua action ya kubadilisha. So hizi mambo zako ya shule kutudanganya kwamba kuna walimu, hakuna walimu ambao wameajiriwa. So Mr. Rais, tumechoka na mambo ya kutenga na mambo ya kutenga, kila mara unatenga. Asanteni sana,